Tupo wekundu wa Mtipesa hapa Kigogo, na hapa nipo na mchezaji aliyewahi kuwa mchezaji wa Simba Sports Deo Njoole. Habari yako?
Salama salama kaka.
Hongera kwanza kwa kuwepo hapa, hongera kwa kuhudumu kwenye mpira wa Tanzania na kuacha.
Asante sana, nashukuru bwana.
Leo tumeiona Simba ikiendelea kufanya vizuri, lakini kwenye ubingwa imekuwa changamoto. Raundi ya tano sasa, Simba wamekosa ubingwa dhidi ya watani wao. Unadhani wanakosea wapi?
Kwa kweli hakuna tunapokosea, isipokuwa naona bado mshikamano bado haujawa sawa sawa, bado hatujakaa kama kitu kimoja. Kumekuwa na makundi huku na huku, na siku zote klabu inapokuwa na makundi ushindi unakuwa ni mgumu sana, sababu upande mmoja unatakiwa unaombea wengine wafanye vibaya ili wao wapate nafasi na kusema kwamba umeona sisi ndio tulikuwa tunastahili kuiongoza klabu na sio wale waliokuwepo pale. Kwa hiyo kitu kinachotukwamisha hasa ni umoja.
Unadhani viongozi wafanye nini ili kuivusha Simba kutoka hapa kukosa ubingwa na kwenda kuchukua ubingwa? Of course hii ligi inakaribia kuanza.
Wakae chini, waongee, waache tofauti zao, wawe kitu kimoja.
Na juzi tumeona mwenyekiti upande wa wanachama aliita kikao na kuna maamuzi yalitoka, lakini ukaja upande wa mwekezaji wakasema kile kikao sio rasmi. Wewe kama mchezaji wa zamani, maoni yako ni yapi?
Mimi maoni yangu naomba kwamba tunawaomba hawa viongozi wetu wanaongoza hivi hii klabu za sasa hivi wajue kwamba Simba ina watu wengi sana, na wapo watu wengi sana wafadhili wengine ambao sasa hivi hata kuwakumbuka hatuwakumbuki, lakini walifanya mambo mengi sana. Lakini kitu kinachotakiwa hapo ni mshikamano na masikilizano. Kwa sababu gani? Ikiwa kwamba wenzako wamekaa vikao pengine kwa kuitakia mazuri klabu, alafu wewe upande wa pili unasema kwamba kile kikao mimi sikitambui, inaonekana kabisa kwamba hapo kwamba hamna mawasiliano. Kwa hivyo hapo kuna vitu vile tofauti. Ni sawa sana kwamba hapo tuna Simba mbili tofauti. Kwa sababu wao inawezekanaje hao wengine wawe na kikao, nyinyi upande wa pili msifahamu kama una kikao? Ina maana kwamba hakuna maelewano kati ya hao wawili na hawana ushirikiano mzuri kwa kweli.
Wewe unaona upande gani unakosea?
Siwezi kusema upande gani unakosea. Mimi naona kama ikiwa pande zote hampatani, ina maana pande zote mnakosea.
Neno moja kwa sherehe hizi za pesa leo, na wewe ni mmoja kati ya wachezaji ambao umehudumu kwenye klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa, neno lako ni lipi kwa wanachama wa hapa?
Neno langu kubwa kwa wanachama wa Mtipesa, kama unavyokumbuka hapa miaka zamani kulikuwa na tawi letu inaitwa Ngurumo ambalo mimi mwenyewe nilichezea kwa sababu nyumbani ni hapa pambele tu kidogo. Tawi la Ngurumo, na lilikuwa miaka ya zamani tulikuwa tunatoa wachezaji wetu kutoka katika matawi yetu. Simba ilikuwa na matawi na moja ilikuwa tawi ili hapa la Ngurumo, ambapo mimi mmoja wapo nilitoka katika tawi la Ngurumo kwenda kuchezea klabu ya Simba. Nilikuwa naomba klabu ya Simba irudi katika mfumo wake ule wa zamani. Tujali matawi yetu, tutafute wachezaji wetu kutoka katika matawi yetu ambao wana uchungu na klabu. Haiwezekani leo kwamba mtu anatoka tu kwa sababu ametoka Kongo, sio katoka wapi, anakuja hapa anacheza mpira. Miaka zamani ilikuwa huwezi kupata nafasi, utakuja kucheza namba ya nani hapa? Lakini vijana wa leo tumewasahau, matawi yetu tumeyaua, tunapoteza pesa nyingi sana kutumia kuleta wachezaji ambao wengine hawana hata faida. Mtu anakaa msimu mzima, mtu anakuja hapa kama striker, sijui alikuwa top striker huko, unakuja hapa haupigi hata mwamba wa goli, hujafunga goli mechi 7 mechi 8. Au kama tunapoteza pesa bure. Wakati hizo pesa tungekuza matawi yetu, tungeanza upya tena kutafuta vipaji na watoto wetu ambao wenye uchungu na vile vilabu vyetu, ili tuweze kupata mafanikio hapo kesho kwa vilabu vyetu na timu yetu ya taifa.
Wachezaji wa zamani wa Simba, mnakumbukwa na klabu ya Simba?
Kwa kweli hatukumbuki kabisa. Na hilo ni kwa sababu kwamba wao nafikiri baadhi ya viongozi ama wengi waliokuja hapo sasa hivi hawana mapenzi na ile klabu, kwa sababu hawajaitumikia kwa lolote ile klabu, wako pale kwa maslahi yao. Kwa hiyo ndio maana hawawezi kuwaweka karibu wachezaji wa zamani kwa hofu. Pengine unajua kwamba hao wachezaji wa zamani wanaifahamu vizuri Simba. Pengine wewe unaweza kuleta mchezaji ambaye mimi kama mchezaji najua kwamba yule mchezaji hana uwezo, amefika fikaje hapa, nitakuwa nakuharibia deal yako. Kwa hiyo wachezaji wengi sasa hivi, viongozi wengi vivyo wapo kwa maslahi yao na sio kwa uchungu na kuijali klabu ya Simba. Ndio maana naomba turudi kule, tuwe na matawi, tuwe na hii klabu. Tutakuwa na wachezaji ambao ili ni tawi la Simba. Na maana wachezaji kwenda kucheza pale ni wachezaji ambao wana mapenzi na Simba toka utoto.
Kwa hiyo wale watakuwa na uchungu na hivi vilabu.
Bana, ni Deo Njole, mmoja kati ya wachezaji ambao wamehudumu kwenye klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa, amezungumza mengi hapo. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera naitwa Levo Rasta Mlanyama, ametulia kwenye moja na mbili. Tuko na Gadizo. Asante. Na ni kitu gani ambacho unasema leo mmefanikiwa kweli kweli? Maanake kukusanya wachezaji kama hawa wenye majina makubwa na wamechonga barabara kwa muda mrefu, mpira wetu kufika hapa sio jambo dogo. Wakati mnapiga simu kwenda kwa Julio, kwa King Kibaden, kwa Deo Njole na wachezaji ambao wako hapa, ilikuwaje?
Tuliwaambia kwamba kwanza mwenyekiti wangu Nteze ni mtu jasiri na maarufu sana. Nikishirikiana naye tumeweza kuwaeleza tuna nia gani na Simba. Sisi azma yetu ya kwanza ni kuisaidia Simba ichukue makombe yote ya nje na ndani Tanzania na CAF na klabu bingwa. Ili tutimize hatima yetu, lazima tushirikishe wachezaji wa zamani wakongwe ambao wamepitia huko, watuambie wapi tunafeli na wapi tunaweza kufanikiwa. Wameachwa kidogo hili swala, na viongozi wangu nawaambia waliangalie. Wachezaji wa zamani wa Simba wameachwa sana, lakini tukiwashirikisha wao ni wazoefu, watatupa ushauri, watatushauri, watatupa mwelekezo, tutafika mbali. Ndio maana sisi tumewaita hapa ili tuonyeshe mfano huu uweze kuigwa.
Sawa, wewe ni mwanachama wa klabu ya Simba. Tumeona juzi kulikuwa na kikao cha mwenyekiti na ambaye kaita kwa upande wa wanachama wa Simba, lakini pia baada ya kikao hicho katoka upande wa mwekezaji kusema kwamba kikao kilikuwa sio rasmi na mvutano ukawa umeanza hapo. Kwa hiyo watu wakatoa akili zao kupeleka kwenye Simba Day, wakatoa akili zao kupeleka kwenye dabi ya Kariakoo, na wakawa wanazungumzia hicho ambacho kilikuwa kinaendelea. Nini maoni yako?
Mimi kwanza nashukuru sana kwa taarifa iliyotoka jana kwamba kila kitu kisitishwe mpaka tumalize usajili, tumalize Simba Day, tumalize na mechi ya Yanga. Hilo ndio kubwa. Siwezi kueleza kwa undani, nitakuwa sasa naendeleza kwa sababu barua imeshatoka kwenye uongozi. Naomba tulishikilie hilo kwamba tunasimama hapa kwa chochote kilichopita nyuma tunakiacha, tunapambana kumaliza hii issue iliyokuwa mbele yetu.
Na unazungumziaje tetesi hizi za usajili wa Simba na usajili wa Yanga, jinsi ambavyo unaona wewe kama mwanachama wa Simba? Je, usajili ambao unafanya Simba na wachezaji ambao wametambulishwa unakuridhisha? Unaona kwamba Simba inarudi ile Simba ya makombe?
Usajili wa Simba uko vizuri na nawaambia wanachama wa Simba wasio na wasiwasi.
Watani kama wamejipanga na wanaonekana kwamba wana matukio mbalimbali ya kuhamasisha kwamba na mwaka huu tena wamekuja na kauli mbiu na mwakani tena. Hii wewe kama mshabiki wa Simba unaipokeaje?
Hiyo naongea kama mshabiki, hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo.
Neno moja kwa siku ya leo, sherehe hizi kubwa ambazo zimechukua mastaa wa mpira wa Tanzania ambao ndio wapo kwenye high table kuhakikisha kwamba wanawapa baraka na tawi lenu kuwa huru kufanya mnachotaka kukifanya kwenye sherehe yenu ya siku ya leo, wekundu wa Mtipesa hapa Kigogo. Neno lenu ni lipi?
Tunawashukuru sana malijenti wetu, waendelee kutupa mshikamano, na nawaomba matawi yote wawakaribishe malijenti, wawape nafasi, na viongozi vile vile wa Simba wawape nafasi malijenti wetu, watatusaidia.
Hayo ni maneno ya mmoja kati ya viongozi kutoka kwenye tawi hili jipya, tawi ambalo limewaalika wachezaji wa Simba ambao wameitumikia kwa weledi mkubwa na moyo wa kujitoa miaka hiyo, na bado wanaendelea kuipenda Simba na kuipambania Simba kwa namna moja au nyingine. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Levo Rasta Mlanyama na tuko na Gadizo. Asante.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi.
Kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au